Bana, huyu hapa ndo kiboko ya Karim Mandonga. Kama umefuatilia pambano ambalo limetrendi sana mitandaoni, watu wameliangalia sana, wamelifuatilia, anaitwa Shabani Kaoneka. Shabani, inakuwaje?
Poa poa.
Shwari.
Fresh kabisa.
Hongera sana kwa pambano.
Shukuru, nashukuru sana.
Niambie ulifanikiwa vipi kumbeat Karim Mandonga?
Nimefanikiwa mazoezi, nimefanya mazoezi. Na kelele zake alizokuwa anapiga zimenisababisha nifanye mazoezi sana. Alafu nikaja kujikuta kumbe nakuja namfanyia mtu mazoezi mtu mwepesi. Bora muda wangu mwingi nifanye mambo yangu mengine kuliko kutrain kwa muda mwingi kujiumiza, alafu nakuja kukutana na bondia yani tofauti na nilivyokuwa nimefikiria.
Licha ya kumpiga, lakini tunaona mwitikio watu, upepo umeenda kama wa Karim Mandonga, ametrendi sana yeye kuliko ambaye wewe umeshinda. Si kawaida, tunajuaga watu wanaoshinda naona kwa wanazungumziwa zaidi, wana trend. Wewe ili unalitafsiri vipi?
Inaonekana kipaji chake cha kuongea ndio kinamsaidia. Kipaji chake cha kuongea ndio kinamsaidia.
Kinamsaidia kuongelewa zaidi kwa watu.
Kipaji, unajua kila kitu ni kipaji. Yule kipaji chake cha kuongea, sisi kipaji chetu kupigana. Kwa hiyo ndio riziki yake.
Hii hapa inaweza kawa kipaji au masuala labda branding, yeye amejibranding kwa namna fulani kuliko labda mabondia wengine au tofauti na wewe.
Watu, unajua kila kitu kuona watu. Umeona, kutaka kaoneka yuko mwenyewe, hana meneja na nini. Sasa ile hata kutoboa inakuwa ngumu. Umeona? Ndio hivyo.
Na nataka kuzungumzia hali pia wasanii wameonekana kwenda upande wa zaidi wa Karim Mandonga, labda wewe hakufahamu au hata wasanii ambao ulikuwa na support au unajua wewe unaona Mandonga ndo mtu wao, ila sio wewe pia.
Hainawezekana, lakini utakuwa na imani na unachokifanya. Kama ipo ipo tu. Sema amini unachokifanya. Basi.
Katika kauli zote zilizoongea, kauli ipi ambapo ilikuwa na kutia hasira au ilikufanya da huyu jamaa mbona kama ananitisha sana, Mike alibeba mpaka anasema mpaka wewe ndio majeneza anapiga miti na nini, kauli ipi ambayo ilikukwaza sana?
Kidogo ilinistua, lakini ndio ikaniongezea juhudi ya kufanya mazoezi.
Ukaona zile ngumi zinafika kwenye tumbo lako au kwenye uso wako inakuwaje?
Ni kweli. Kama hizo ngumi mpaka anapasua mti huyu jamaa huyu. Lakini alinijengea kitu, nilifanya mazoezi sana, ndio maana nikaweza kumudu.
Ile ni mara yako ngapi unapiga naye?
Mandonga, hii ni mara yangu ya kwanza.
Una nini cha kumshauri labda kwenye yake ya ngumi ili awe bondia mzuri aweze kushinda kutana na watu wengine tofauti?
Afanye mazoezi, aache kelele, afanye mazoezi. Kelele hazizomsaidia. Afanye mazoezi. Kama kweli anapenda ngumi afanye mazoezi. Aache kelele.
Anasema anapenda sana kula. Tulipiga story na Fandesele jana. Anasema Mandonga anapenda sana kula. Ina maana uwezo wa mtu kunaweza kumharibia kwenye upande wa ngumi akiwa anacheza ngumi, sio?
Kwanza akila kama anakula alafu anafanya mazoezi ndio vizuri zaidi. Sasa kwa nini afanye vizuri wakati anakula vizuri?
Si kwa taarifa ambayo ipo anasema anakula sana chips mayai, chips, ndio maana hata uwezo wa kurusha ngumi zenye
Chakula, ndio maana anakula kwa wakati. Anatakiwa afanye mazoezi. Sio kelele, yani anatakiwa afanye mazoezi.
sa big times.
Asante.